Jinsi ambayo naona unabii unavyozidi kutimia ni jambo ambalo tu sio tu eti linanishangaza, bali ni kwa namna ya kutisha. Na ndio maana nimesimama tena leo ni kuonyesha unabii, na leo utaamini kweli ya kwamba hakuna unabii wowote katika maandiko matakatifu na katika roho ya unabii ambao hautatimia. Utashangaa jinsi ambavyo hakika unabii unazidi kutimia na kurudi kwa Yesu kuko karibu. Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, na kuomba utufungue macho yetu ya ndani tuweze kuelewa mambo haya na tujitayarishe katika jina la Yesu naomba, amina. General Conference Daily Bulletin, March 2, 1899. The work for this time, paragraph 1. Inasema, the last great conflict will be short but terrible. Vita kuu ya mwisho itakuwa fupi lakini ya kutisha. Vita kuu ya mwisho ambayo itapiganwa kwa huu ulimwengu wetu katika kipindi hiki cha mwisho ndipo Yesu arudi, ni vita ya kupigania ibada. Maana shetani anataka aabudiwe kwa namna ya kwake, na Mungu muumba amesimama aabudiwe na watu wake wote na viumbe vyake vyote. Pambano kuu la mwisho kulingana na Ufunuo 13 ni kwamba mzozo utakuwa kati ya ibada katika siku ya Sabato ambayo ni siku ya saba tangu uumbaji, na Jumapili ambayo imeletwa na mwovu shetani, naye aisimamishe aabudiwe. Katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 na 17 neno linasema, pia alimlazimisha kila mmoja, mdogo na mkubwa, tajiri na masikini, mtu huru na mtumwa, atiwe chapa kwenye mkono wake wa kuume au kwenye kipaji chake cha uso, ili kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa amekuwa na hiyo chapa ambayo ni jina la huyo mnyama au tarakimu za jina lake. Nataka nikuonyeshe unabii ambao unaonyesha ya kwamba hakika hili pambano kuu ndilo hili linaanza, na wakati huu hili wimbi halipiti. Nataka nikuonyeshe unabii ambao umetimia, na utashangaa kweli kwamba unabii umetimia. Na haya mambo kweli leo ni mazito tena. Ni mambo ambayo ukiangalia kwa juu juu unaona ni ya kawaida, lakini wacha yalinganishe hayo na unabii unavyotabiri, ndipo utashangaa kumbe vita kuu ya mwisho imefika na watu wa Mungu wamelala. Lakini nashukuru ya kwamba wewe haujalala, kwa sababu tangu ulipoanza kusikia mahubiri haya kwenye hii channel yetu umepata mengi, umefunguka macho, na hakika unaendelea kujitayarisha, na sio wewe tu, bali unaendelea kuwatayarisha na wenzako wawe tayari. Hii vita ikianza itupate ya kwamba tuko tayari, tumesimama kwa upande wa Yesu, tukiwa tumevikwa haki yake na tumesimama kwa kweli ya milele. Ni unabii gani huu ambao uliandikwa, ambao nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo umetimia? Na sio mmoja, ni unabii mwingi. Ila nitaachia mahali naona saa imekuwa mbaya, nisikuchoshe, ndipo siku nyingine tena nikamilishe. Lakini kwa sasa funga seat belt, maana haya mambo ni mazito. Na kusomea katika kitabu cha Great Controversy page 592 paragraph 3. Ni maneno ambayo labda tumekuwa tukiyarudia rudia, lakini leo utaona mambo mapya na utashangaa kwamba ukweli huyu nabii wa Mungu hakuna jambo ambalo alionyeshwa ambalo haliwezi likatimia. Kila jambo litatimia. Anasema hivi, hiyo Great Controversy page 592 paragraph 3, ambayo ni chapter 36 paragraph ya mwisho ya kitabu cha Great Controversy, inasema, the dignitaries of church and state will unite to bribe, persuade, or compel all classes to honor the Sunday. And even in free America, rulers and legislators, in order to secure public favor, will yield to the popular demand For a law enforcing Sunday observance. Acha nikusomee tafsiri yangu ya Kiswahili ndipo nikuonyeshe kile ambacho nataka uone. Maafisa wakuu kutoka kanisani na serikalini wataungana kuwahonga, kuwashawishi au kuwalazimisha watu wote waiheshimu Jumapili. Hata ndani ya Marekani iliyo huru, watawala na wabunge ndipo waweze kupata umaarufu, watalikubali hitaji linalopendelewa na watu wengi la sheria inayoshinikiza utunzaji wa Jumapili. Nabii wa Mungu amesemaje? Amesema ya kwamba wakuu wa kanisa na serikali wataungana pamoja ili kuhonga ama kuwahonga watu wengine, kuwashawishi wengine na kuwalazimisha wengine, bora tu waone ya kwamba Jumapili imepitishwa kisheria iwe ni siku ya kupumzika. Alafu ningependa uone kwenye hii sentence ambayo anasema and even in free America, na hata katika nchi ya Marekani iliyo huru, wabunge na viongozi, yani watawala na wabunge, watayield to the popular demand, watakubali ya kwamba kweli hili hitaji la umma ya kwamba tupitishe Jumapili, wacha liwe vile watu wanataka. Sasa nataka uone hili neno ya kwamba and even in free America, hata katika nchi huru ya Marekani. Hapa anamaanisha ya kwamba Marekani haitakuwa ya kwanza katika shinikizo za kuitisha Jumapili, maana amesema even in free America, hata katika nchi huru ya Marekani, ikimaanisha ya kwamba shinikizo nzito ambazo zinaitwa hapa kama popular demand zitakuwa kwingineko, zitakuwa nzito kwingineko, zitaonekana kwingineko, ndipo Marekani idandie baadaye iseme kumbe hili ndilo dunia inataka. Ndipo viongozi wa Marekani na wabunge waweze kusema ya kwamba tumepitisha hii ambayo watu wanataka. Ndipo nchi nyingine zitaanza sasa kuiga mfano wa Marekani na kupitisha hizo sheria kwenye nchi zao. Uzuri ni kwamba huyu nabii wa Mungu hata ametaja hizi shinikizo zitaanzia wapi, zitakuwa nzito wapi, ndipo Marekani baadaye itandie, lakini iwe ya kwanza kupitisha sheria kali ya Jumapili ndiyo itakayoiwa na mataifa yote na ndiyo itakayotimiza Ufunuo 13, ndipo mbingu ihesabu ya kwamba rasmi sasa sheria ya Jumapili imeanza kwa sababu Marekani imepitisha. Ni wapi hapa ambapo shinikizo zitakuwa nzito, zitakuwa kali? Ni wapi hapa ambazo sheria za Jumapili zitakuwa zinapitishwa na wabunge watakuwa wanazipitisha, ama hizo shinikizo zitakuwa nzito mpaka hata zinaungwa mkono na wabunge, ndipo Marekani nayo idandie baada ya kuona ya kwamba ukweli Sunday imekuwa a popular demand? Nabii wa Mungu alieleza ni wapi hapo, ndipo uona ya kwamba hakika unabii huu umetimia. Anasema ya kwamba hizi sheria ama shinikizo za kupitisha na kuitisha na kuunga mkono Jumapili zitakuwa nzito Ulaya, Europe. Katika kitabu cha Great Controversy page 578 paragraph 3, ambayo ni chapter 35 paragraph ya 7 kwenda chini, anasema all that dwell upon the earth shall worship him whose names are not written in the book of life. Ufunuo 13 mstari wa 8. In both the old and the new world, the papacy will receive homage in the honor paid to the Sunday institution that rests solely upon the authority of the Roman Church. Watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima. Ufunuo 13 mstari wa 8. Katika ulimwengu wa zamani, old world, ambayo ni Ulaya, Na ulimwengu mpya, New World, ambayo ni Marekani, utawala wa Papa utapokea heshima inayotolewa kwa adhama ya Jumapili, siku ambayo imesimamishwa na mamlaka ya kanisa la Roma. Kwa hivyo kulingana na huyu nabii wa Mungu, anasema ya kwamba shinikizo za kupitisha Jumapili zitaanzia na zitakuwa nzito na zitakuwa nyingi zikihusu ama zikihusisha wananchi na watawala na wabunge Ulaya. Nakumbuka kwamba Ulaya ndio inaitwa Catholic lands, ni nchi zenye Ukatoliki. Nabii wa Mungu anasema ya kwamba katika nchi za Europe na katika Marekani upapa utaheshimiwa kwa namna ya kutunzwa kwa Jumapili. Kwa hivyo shinikizo hizi zikionekana zimekuwa nzito Europe na zimehusisha wabunge na zimehusisha wananchi, jua ya kwamba wakati wa Marekani kupitisha hiyo sheria, huo wakati umefika. Hiyo ni ishara kubwa sana. Sikia tena anavyosema ya kwamba katika kitabu cha Great Controversy, na kusomea kwa hiyo hiyo page 578 paragraph 3, aya ndiyo hiyo hiyo, anasema ya kwamba katika suala la kupitisha na kuinua Jumapili, Marekani haitakuwa peke yake. Anasema tena itakuwa na nani kwenye hizo harakati zake na juhudi zake? Anasema, it has been shown that the United States shall enforce Sunday observance, which Rome claims as the special acknowledgement of her supremacy. But in this homage to the papacy, the United States will not be alone. The influence of Rome in the countries that once acknowledged her dominion is far from being destroyed, and the prophecy foretells a restoration of her power. Imedhihirishwa kwamba Marekani italazimisha utunzaji wa Jumapili ambayo Roma inadai ni kuukiri ukuu wake. Lakini katika kuuheshimu upapa, Marekani haitakuwa peke yake. Mvuto wa Roma kwenye mataifa yaliyokiri utawala wake zamani bado haujaharibiwa kabisa. Na unabii ulitabiri kwamba uwezo wake utarejeshwa tena. Kwa hivyo umesikia nabii amesema Marekani kwa suala la kupitisha sheria ya Jumapili haitakuwa peke yake. Kumbe itasimama kwenye shinikizo na support na yanayoendelea kuhusiana na suala la Jumapili huko Europe, nchi ambazo zilikuwa za Ukatoliki na ambazo ni nchi ambazo upapa umethibiti kwa miaka mingi, ama Ukatoliki umethibiti kwa miaka mingi. Na pia alionyeshwa ya kwamba shinikizo zitakuwa nzito Europe, Ulaya, ndipo Marekani ione idandie hapo na kupitisha sheria, ndipo waseme hiyo ndio tulikuwa tunataka. Statement nyingine ambayo inaelezea haya zaidi ni katika kitabu cha Great Controversy page 615 paragraph 2, ambayo ni chapter 39 paragraph 7. Anasema Romanism in the old world and apostate Protestantism in the new will pursue a similar course toward those who honor all the divine precepts. Kwamba Romanism ama Ukatoliki kule Ulaya na Uprotestanti ulioasi wa Marekani watafuata mkondo sawa dhidi ya wale wanaoheshimu amri zote za Mungu. Hizi passage za roho ya unabii zimetuelezea ya kwamba shinikizo na harakati nzito za kupitisha Jumapili zitaanzia na zitakuwa nzito Europe. Ninaposema haya ama ninaposoma haya vile ambavyo tumesoma na wewe, hata umeona ya kwamba huu unabii ukweli umetimia, lakini nina ushahidi ambao nitakuonyesha. Kwa hivyo hizi shinikizo zitakuwa nzito Europe Ama Ulaya, zitahusisha wabunge wa Ulaya na wananchi wa Ulaya na makundi mbalimbali na watawala. Ndipo ikionekana kweli dunia nzima inataka Jumapili, Marekani itasema this is a golden opportunity ya kupata umaarufu duniani, Jumapili ndio hiyo. Na mataifa yote yataiga mfano wa Marekani. Ndio itakuwa ya kwanza kupitisha sheria nzito ya Jumapili ambayo imekuwa ikitafutwa kote. Katika kitabu cha Last Day Events page 135 paragraph 3 anasema, foreign nations will follow the example of the United States. Though she leads out, yet the same crisis will come upon our people in all parts of the world. Mataifa ya kigeni yatafuata mfano wa Marekani, japokuwa itaongoza kwa hilo, mzozo huo utawapata watu wetu katika sehemu zote duniani. Nimekuonyesha unabii ambao ulitabiriwa na ni passages ambazo umekuwa ukisoma, lakini umeziona katika nuru mpya vile ambavyo zinazidi kufunuliwa. Sasa wacha tuangalie ya kwamba kweli hizi shinikizo za kuitisha na kusukuma kupitishwa kwa Jumapili, je, huko Europe ni nzito kuliko Marekani? Hilo nataka tuone na wewe sasa hivi. Nataka ukumbuke hivi, anaposema Europe, tuna hii inayoitwa European Union ama Jumuiya ya Ulaya. Jumuiya ya Ulaya ina mataifa 27 na bunge la Jumuiya ya Ulaya lina wabunge 720 ambao wametolewa kwa hizo nchi 27, na nchi zingine wanaendelea kujadili waingize mataifa mengine mengi, ndipo Umoja wa Ulaya uweze kupanuka. Haya mataifa ya Ulaya ambayo ni mataifa 27 ambayo yana bunge lenye wabunge 720. Hivi majuzi wamefanya uchaguzi mwezi wa 6, na bunge hilo linaendelea na jitihada zake ama shughuli zake za kawaida. Ila shughuli ambayo ningependa nikuonyeshe ni shughuli inayohusiana na swala la kupitisha Jumapili kisheria iwe siku ya mapumziko ama siku ya kupumzika katika umoja ama muungano wa Ulaya. Nabii wa Mungu alisema ya kwamba Romanism ndio itakuwa inasukuma swala la Jumapili, ama Ukatoliki ndio utakuwa unasukuma swala la Jumapili. Acha nithibitishe hilo ndipo tuendelee. Ningependa usikie hawa Wakatoliki, hawa ni Jesuits. Na we msomi wa neno la unabii unajua Jesuits ni kina nani? Wale mapadri wa kanisa la Kikatoliki ambao wamesoma na lengo lao ni kuangusha Uprotestanti. Wana utawala wao ambao ndio huu unaitwa JESC, yaani Jesuit European Social Center. Hata hawana aibu kujitambulisha, wako Europe, wanajiita Jesuit European Social Center. Ningependa umsikie huyu Jesuit anavyotoa statement yake. Ni siku gani wanataka Europe iweze kupumzika, ndipo tushike sasa kuanzia hapo. Maana alisema ni Romanism ndio itasukuma Jumapili pite huko Ulaya. Wacha sasa Warumi waseme. Huyu Jesuit anaenda kusema ya kwamba siku ya Jumapili inaleta pumziko ambalo linaleta afya kwenye mwili na kwenye akili. Anasema ya kwamba siku ya Jumapili kupumzika kwake msingi wake ni Mungu alianzisha Sabato kule mwanzo huko alipomaliza kazi ya uumbaji. Hapo ndio sababu wanatunza Jumapili. Na kumbuka hivi, siku hizi pote wanaita Jumapili Sabat, wanaita Sabato. Hawataki kuiita Jumapili, wanaita Sabato. Kwa hivyo anasema hii Sabato ya Jumapili msingi wake ni wapi? Pale mwanzo Mungu alipomaliza kazi ya uumbaji. Kwa hivyo hiyo ndio siku inayotakikana watu wapumzike, waweze kuwa na akili timamu na mwili ambao una afya. Alafu anasema ya kwamba ni siku ya kupumzika na kuinua mahusiano katika jamii.
Watu wajumuike pamoja na familia zao. Anasema ni siku ya Jumapili. Acha tumsikie kwa maneno yake mwenyewe ya Kiingereza, maana nimekuambia kwa Kiswahili anasema nini.
The major biblical argument for a healthy work-life balance is Sunday rest. And this rest is rooted in God's rest after finishing his wonderful work of creation the seventh day. And Sunday rest helps humans to be watchful also about the danger to become slaves to work. It's a time of rest, it's a time of creativity, and it's a time also to dedicate for relationships. Humans are not machines, but they have their families, they have their dreams. And so the Jesuit European Social Center is committed in the Sunday Alliance because we firmly believe that this helps humans for fulfillment.
Kule Ulaya, mataifa yote ya Ulaya yana kikundi ama watu ambao wanaitwa European Sunday Alliance. Hiyo ndiyo nembo yao. European Sunday Alliance ni umoja wa makundi zaidi ya 100 ya kupigania pumziko la Jumapili katika mataifa yote ya Ulaya. Vyama vya wafanyikazi, umoja wa waajiri, makundi ya kijamii, makanisa na makundi mbalimbali ya kidini katika Umoja wa Ulaya. Umesikia kwamba ni watu wote huko Europe, kwa sababu kuna waajiri ndani ya hiyo European Sunday Alliance, kuna makanisa, kuna madhehebu mbalimbali hata yasiyo ya Wakristo, kuna watu vikundi mbalimbali vya kijamii, kuna wafanyikazi, kuna vyama vya wafanyikazi, vyama vya waajiri. Hao wote ndio European Sunday Alliance ambao wanasukuma ya kwamba siku ya Jumapili iweze kupitishwa iwe ndio siku ya off, siku ya kupumzika kwa watu wote katika Ulaya. Hawa wameshika nguvu, sio mchezo, mpaka wabunge wameunga hili swala mkono na wamesema vile uchaguzi umeisha, ndilo swala ambalo wanaendelea kuweka mikakati jinsi ya kupitisha Jumapili huko Europe iweze kuwa ndio siku inayopumzikwa Europe yote, Ulaya pote na mataifa yote. Hii alliance ni nzito, imeweka mikakati na manifesto na miradi na imeungwa mkono, na ni swala sasa linajadiliwa wapi? Kwenye bunge la Europe. Kile ambacho tulisoma wapi? Kwenye neno la roho ya unabii, ya kwamba Europe itakuwa mbele na shinikizo kali kali nzito nzito ambazo zinahusisha wabunge na watawala. Acha nikupe statements ama taarifa ambayo ilitolewa na wabunge mbalimbali wa mataifa mbalimbali kuunga mkono suala la Jumapili kupitishwa iwe ndiyo siku ya ibada, siku ya kupumzika yani katika mataifa yote ya Europe. Sitakuletea wabunge wote kwa sababu hatuna muda wa kutosha. Nitakuletea wabunge wachache walisema nini, ndipo ujue ya kwamba kweli nabii alionyeshwa ya kwamba wabunge wa Ulaya watasukuma hiyo mpaka Marekani iseme hii kumbe ndiyo dunia inataka, ili wapate umaarufu, Amerika itapitisha. Na tukiona hizi shinikizo zimezidi Ulaya, ujue huu ndio wakati ambapo Marekani itapitisha sheria ya Jumapili. Acha tuanze na mbunge wa kwanza ambaye nakuletea mbunge wa bunge la Europe la Ulaya, Member of European Parliament, ambaye anatoka katika nchi ya Ujerumani. Nitakupatia maelezo mafupi ya Kiswahili ndipo nikiwekee video, na ningependa uangalie mbele ya majina yao kuna nembo ya hilo vuguvugu la kutetea masilahi ya Jumapili Europe, European Sunday Alliance. Gabrieli Bischoff wa Ujerumani anasema ya kwamba kazi nyingi katika hali ya maisha ya sasa yahitaji pumziko la pamoja siku ya Jumapili. Mfalme Konstantini, huyo ni huyo mbunge anasema, Mfalme Konstantini alitambua siku ya Jumapili kuwa siku ya Kuacha kazi zote na kupumzika. Wote kwa pamoja tunahitaji siku ya Jumapili kupumzika na familia na marafiki. Anaunga mkono jitihada zote za European Sunday Alliance za kupitisha siku ya Jumapili iwe siku ya kupumzika na kuacha kazi zote kisheria pale Ulaya. Msikie anavyosema sasa kwa Kiingereza.
In our fast-paced world filled with deadlines, responsibilities, meetings, and the constant buzz of technology, it's easy to overlook what is important in life and the importance of collectively taking a break. Already the Roman Emperor Constantine recognized the special importance of a common day off and introduced the work-free Sunday. To protect the Sunday as a common day off is especially important for our societies, for the social cohesion. It is particular importance since we do not just need free time. Yes, we need to recharge our batteries and do other tasks. But what we really need is synchronized quality times with our families, friends, in our communities and networks. Friends and family are the core of our social life, and more than anything else, we need this quality time that we can all spend together. This is why I'm happily supporting the European Sunday Alliance in our fight for this crucial achievement. The European Day for Free Work-Free Sunday reminds us of the need to take collective breaks and thereby create spaces where we all can come together.
Mbunge wa pili ambaye nakuletea naye ni kutoka Ujerumani, anaitwa Katrin Langensiepen. Naye anasema ya kwamba wamepambana muda mrefu sana ili Jumapili kazi zote ziweze kukomeshwa, ili wafanyakazi wapumzike na kujumuika na familia na marafiki, pia kwa uhifadhi wa mazingira, climate change. Unaona sasa na hapo ya kwamba Jumapili ina manufaa ya kutunza mazingira ama kuhifadhi mazingira, na inaleta marafiki na familia pamoja ili wajumuike kwa hii siku ya mapumziko. Anasema anaunga mkono kupitishwa kwa hiyo sheria ya kukomesha kazi zote Jumapili.
On the 3rd of March, we celebrate the Work-Free Sunday. As we say in Germany, on a Sunday, Daddy belongs to me. So I have the right as a child, I have the right to spend my free time with my parents on a Sunday. And that was a long fight. And that is so important that persons, that workers, employees have the right for a break. And that is good for our environment, that is good for our social life, and that is what we have to keep, especially in the digital way, in the digital sector. The work-free Sunday, on a Sunday, daddy, mommy, my family, supposed to me, it must be a free day.
Mbunge wa tatu na wa mwisho ambaye anakuletea kutoka Ujerumani anaitwa Dennis Radtke. Naye anasema anaunga mkono ukomeshaji kisheria wa kazi zote Jumapili. Jumapili ni siku muhimu kwa Wakristo na kwa wasio Wakristo. Anasema wanashirikiana na kujadiliana jinsi ya kupitisha kisheria kule Ulaya ukomeshaji wa kazi zote Jumapili.
Dear ladies and gentlemen, I'm happy to support the important work of the Free Sunday Alliance. In my eyes, the Free Sunday is not only important from the Christian perspective, it's also important from a human being perspective. Here on the European level, we are discussing a lot about how to tackle loneliness, how to deal with the challenges of work-life balance, how to find answers on the question of a right to disconnect. I think these are all issues directly connected to your work as a Free Sunday Alliance. So I'm looking very much forward to our future cooperation in these important issues.
Mbunge wa nne ambaye nakuletea wa bunge la Ulaya ni kutoka katika nchi ya Italia. Anasema lazima kazi zote zikomeshwe kisheria Jumapili ili kila mtu apumzike na kujumuika na familia na kwa kufanya mambo ya mtu binafsi apendavyo. Na anasema lazima, must, lazima tuunge mkono jitihada zote za kuifanya Jumapili iwe siku ya kupumzika kisheria.
Work-free Sunday must be guaranteed for everyone. We need a work-life balance that is real, that is concrete, which means that we have the time for our family life, for our private interests, for our passions, for thinking, for living outside of the work time. Sometimes today we see this as a blending situation between private life and work life. This must stop. We need to give a clear boundary. And this is why we must support a work-free Sunday.
Mbunge wa tano wa bunge la Ulaya anaitwa Tomas Zdechovský. Huyu ni wa Czech Republic. Naye anasema ili kuepukana na presha na mahangaiko ya maisha ya siku hizi, tunahitaji Jumapili tupumzike mwilini na akilini, tujumuike na familia na marafiki. Anaunga mkono sheria ya kukomesha kazi zote Jumapili.
I'm Tomas Zdechovský. As we approach the European Day for a Work-Free Sunday, we need to remind ourselves how important it is to find balance between work and our life. Today, our lives are often full of stress and pressure, and we also often exhausted and full of worries. It is hard to find time to relax and to be disconnected. But our physical and mental health is the most important things we have it. Work-free Sunday is for me fundamental rights. I given us the time to enjoy important things in life, such as family, friends, and ourselves. I fully support the Work-Free Sunday initiative. Thank you very much.
Mbunge wa sita ambaye anakuletea anaitwa Michaela Šojdrová kutoka Czech Republic. Naye anasema Jumapili ni siku ya kujumuika na familia na kuhudhuria misa takatifu ya kuleta afya ya akili na mwili kwa Wakristo na wasio Wakristo. Anatazamia kuona siku ambapo sheria itakomesha kazi zote Jumapili pale Ulaya.
Dear friends, on 3rd of March we celebrate the European Day for a Work-Free Sunday. Sunday is a day dedicated to family, but also to a Holy Mass. It's a treasured time of relaxation and quiet during the full work rush. For us Christians, Sunday is the Lord's Day. For those who are not Christians, it also bears an important feature of a common day of rest. Besides, Work-Free Sunday has clear benefits to mental health and ensures the right to disconnect for all of us, especially shop assistants. They should have their Sunday too. I look forward to one day when free Sundays will become in the entire EU reality.
Mbunge wa mwisho ambaye nitakuletea atoe ushuhuda wake ndipo uamini kweli na pia alisema ukweli ni Miriam Lexmann kutoka Slovakia. Anasema amekuwa akiunga mkono European Sunday Alliance kwa muda mrefu. Anasema kazi zote zikomeshwe kisheria Jumapili ili wote kwa pamoja wapumzike na kujumuika na wapendwa wao.
Dear friends, As a long-term sponsor of the European Sunday Alliance, I'm proud to support the goal of ensuring the work-free Sunday. A synchronized week time of rest is very important in our fast-paced world. The work culture of modern society doesn't leave enough of time to enjoy with our loved ones. Children spend more and more time online. This not only affects their relationship with parents, grandparents and siblings, but also seriously impacts their development and mental health. Mental health of adults is at stake too. As a member of the Committee on Employment and Social Matters, I repeatedly call on better work-life balance and more quality time offline, time spent with family and friends. Therefore, on the occasion of the European Day for Work-Free Sunday, I encourage all stakeholders to jointly continue our efforts to turn the idea of a synchronized day of rest into reality. It is essential for well-being of all citizens and better functioning societies.
Hao ni waheshimiwa wabunge ambao sasa hivi vile wamenyamaza, wametulia, wanaendelea kujadili jinsi ya kuipitisha Jumapili na amri zote zinazohusiana na Jumapili kukomeshwa, kazi isifanyike yoyote. Wapi hapo? Ulaya, all world, ambayo Dada White alionyeshwa. Na nakukumbusha ya kwamba mataifa machache machache kule Europe yashapitisha sheria ya Jumapili ya kukomesha biashara na kazi katika mataifa yao. Nchi kama Italia, nchi kama Ujerumani, nchi ya Poland na mataifa mengine kwa utaifa wao wamekomesha kazi siku ya Jumapili kule Ulaya, na mataifa mengine yanaendelea. Lakini sasa hivi wanachokitaka, wanataka kwamba sheria ipitishwe kwamba katika European Union nzima kazi zote zifungwe Jumapili kisheria, kwa sheria ya bunge la Ulaya. Hawa watu wanajua wanachokifanya na wanajua kusoma kinachoendelea. Je, ndugu yangu, umeona hakika ya kwamba nabii wa Mungu aliona haya mambo kihakika? Umeyaona na umeyashuhudia ya kwamba shinikizo za kupitisha Jumapili zitakuwa nzito Ulaya, ndipo Marekani nayo idandie iseme ya kwamba hiki ndicho watu wanataka. This is a popular demand. Acha tupitishe hii siku, maana dunia inaitaka. Na upapa unajua unachokifanya. Sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba hivi majuzi waliandaa karamu kubwa sana ya breakfast. European Sunday Alliance iliandaa breakfast kwa hao wabunge wakule washibe, ndipo waweze kupitisha hiyo Jumapili. Ile tulisoma ya kwamba wakuu wa kanisa na wakuu wa serikali watatumia mpaka hongo. Kumbuka hongo inatumika. Dunia imenyamaza na wanajua wanachokifanya. Sasa nakuleta Marekani ni kuonyesha ya kwamba na Marekani nako viongozi na wabunge nao wamedandia kwenye hii plan ya kupitisha Jumapili. Hata hivyo hayo unayajua na unayaelewa. Hiyo narudia tu kidogo tu kukuonyesha kwamba na Marekani shinikizo za kupitisha Jumapili iwe siku ya kupumzika zinaendelea. Na kupatia tu summary, kuna kilipu hapa ambayo inaonyesha summary ya vile hao viongozi wa Marekani nao wanasema ya kwamba wanataka wapitishe hiyo Sabato iwe siku ya kupumzika. Na wanasema ya kwamba Marekani haitatambua Sabato ya Wayahudi ambayo ni Jumamosi. Na Wayahudi na Wasabato wanatunza siku moja ambayo ni siku ya Sabato ya siku ya saba. Watapitisha sheria kali kali, wanasema wanataka wapitishe sheria ya kutunza Sabat, Sabat, Sabat. Sikia hao waheshimiwa vile ambavyo wanasema kwa ufupi tu.
It's going to bring back the churchgoer.
We're a Sabbath-keeping people. We want a nation where people are encouraged culturally to worship God.
Remember the Sabbath day and keep it holy.
Observe the Sabbath. You'd have Sabbath laws and
Sabbath laws. Sabbath laws.
Sabbath laws.
Sabbath laws are a way of publicly orienting us to God.
Encouraging Sabbath rest through discouraging commerce.
I want to maximize the Christian commitments of the state.
Meaning Sunday there are to be laws that would restrict certain commerce.
Man and woman, the Sabbath and the sacred.
That legislates and enforces the law of God.
Na kuleta kwa unabii mwingine, na utashangaa jinsi ambavyo unabii unatimia.
Katika somo lile lililopita la ishara kuu imeonekana, nilikusomea kutoka katika kitabu cha Dada White ambapo anasema ya kwamba kabla ya wakati ule ambapo Mungu atawaamsha watoto wake wawe na a revival of primitive godliness, wawe na utauwa halisi, wawe na tabia ile ya Yesu kabisa, wawe watu ambao wameamka, ndipo awamwagie Roho Mtakatifu. Anasema ya kwamba mara tu kabla ya hiyo revival, true revival ambayo itafanyika kwa watoto wa Mungu, shetani atajua ya kwamba huo wakati umefika, watu wa Mungu wanaenda kuamka na Roho Mtakatifu amwawe. Na nikakuonyesha ya kwamba shetani ataanzisha a revival, uamsho kwenye makanisa yale ambayo anathibiti. Sio makanisa yote, bali makanisa machache yale ambayo anathibiti. Mule ndani atafanya revival ya ajabu. Makanisa yataonekana kupenda kabisa dini. Watu wataonekana kabisa ambao wako karibu na Mungu. Watu wataonekana kabisa ambao wamepokea Roho Mtakatifu na mambo ya ajabu ambayo nilikuonyesha kwenye lile somo. Nikakuonyesha ya kwamba hakika hiyo false revival imeanza na inaendelea. Nimeshangaa ya kwamba imekamata mpaka wa Sabato. Utashangaa. Sasa ile false revival ambayo itatangulia true revival, uamsho wa uongo ambao utatangulia kuashiria ya kwamba revival ya kweli, uamsho wa kweli umekaribia na Roho wa Mungu anaenda kumwawa. Hiyo revival kabisa imeshika kazi duniani. Nilikuonyesha machache na nataka leo dunia yenyewe ishuhudie ya kwamba hakika hiyo revival inaendelea. Kuonyesha nini? Kwamba wakati wa Mungu kuliamsha kanisa na kuwamwagia watoto wake Roho Mtakatifu, huo wakati umefika. Revival ya kweli inayotambulika ni hii ambayo inatamkwa katika kitabu cha Great Controversy page 478 paragraph 3, ambayo ni chapter 27 paragraph ya mwisho. Anasema, it is only as the law of God is restored to its rightful position that there can be a revival of primitive faith and godliness among his professed people. Ni pale tu sheria ya Mungu itakaporejeshwa mahali pake sahihi ndipo utakapokuwepo uamsho wa imani ya zamani na utauwa miongoni mwa watu wanaomkiri. Hiyo ndiyo revival ya kweli ambayo inatambulika. Na hata kwenye maandiko matakatifu unaposoma Zaburi 119, yale mafungu yote ambayo yanazungumza juu ya revival, unaona ni revival neno la Mungu, revival amri za Mungu, revival upendo wa Mungu, revival haki ya Mungu. Hiyo ndio revival ya kweli. Tabia ya watu wa Mungu kubadilishwa na kuwa kamili mpaka sheria ya Mungu ikiwamulika inaridhika ya kwamba hakika wamevalishwa haki ya Yesu ambayo sheria inaridhika nayo. Acha tuulize dunia ituonyeshe hiyo revival inaendeleaje. Kwa hii klipu inayofuata utaona wanasema ya kwamba revival ama uamsho wa ajabu unaendelea huko UK ama Uingereza. Revival ya ajabu. Makanisa watu wanaomba kabisa, miujiza inafanyika, uimbaji kule, mahubiri pale, uamko kabisa. Revival inaendelea. Wacha waseme wenyewe.
Well, finally, here's some really good news. Reports of a revival are spreading across the United Kingdom. The movement is marked by an increase in prayer as well as an increase in healings. One pastor describes feeling the tangible presence of God across the nation. Wendy Griffith has the story.
When God is here, the impossible becomes possible.
Something has shifted in the last 6 months, and it feels almost like it's a rising river.
Pastor Craig Cooney of Hope Church in Northern Ireland believes the spiritual drought brought on by the pandemic is over.
Something shifted around the start of this year, I would say, and it's difficult to describe or define.
Cooney, who also reaches more than 100,000 people on Instagram, says the most noticeable change is a tangible presence of God, as well as an increase in the number of healings. Reverend Liz Doyle, founder and director of She Leads America, just returned from England, where she prayed with a group inside Windsor Castle.
And as we were in St. George's Chapel praying, I felt the Lord speak to me and say, I'm going to bring revival into this place. We were there for 3 days and 3 nights with 30 of our British counterparts.
This was a full circle moment.
If your light don't shine, please don't put out mine.
As she felt the Lord saying,
I'm going to bring you back to the land.
Signs of revival are also sprouting in neighboring Scotland.
I didn't realise it was going to be 2,000 or 3,000 people behind me. It gives me anxiety, but I didn't care. I'm going to give it to the cross.
For Cooney, this is a season he's waited a long time to see.
We've been reporting on the revival happening in Germany, happening elsewhere in Europe, these mass prayer meetings, and to see it now in Great Britain, the land of Daniel Rowlands, the Wesleys, Spurgeon.
Revival nyingine dunia inasema ya kwamba ni kule Marekani inaendelea ajabu kwenye macollege. Roho Mtakatifu ametembea huko kabisa, vijana kabisa, hiyo mchezo wameamka kabisa, uamsho umefika. Sikia basi vile anavyosema mpaka mwisho.
So Madison Pruitt Trout and Tanya Pruitt, it is such a joy to have both of you. CBN has so excitedly been covering the work that we've y'all been doing on college campuses through these Unite events. And I'm just excited to sit down and talk to you about how they got started, what you've seen, and where you're going with this incredible movement that it truly is, feels like it's sweeping around college campuses.
I started leading prayer on Auburn's campus. We started with 5 girls, and about 2 weeks we had over 200 students gathered praying for revival on our campus, and just feeling we needed God to move and heal students. And so during that time of prayer, God gave me a vision, and it was thousands of students gathered in Auburn's arena, and just kind of started moving towards that. I met with local pastors, campus ministry leaders, coaches, administration, and they locked arms and they said, let's go, let's do this. So September 12th, 2023, we had Unite Auburn. And I'm telling you, God moved in incredible ways. We could have never anticipated what was to come.
We had no idea.
200 spontaneous baptisms, students who were just set free from years of addiction that are now serving in their local church. It's just incredible.
We have to take this message to college campuses all across the nation, like this message of purity and how important it is for college students to hear that today and the freedom that it can bring them. She was talking about bondage. That's what we've heard from so many of the stories of those at the Unite events of like, I just want to be clean and I just want to be free. And so many just stuck in that bondage.
So Auburn happened. Then now we're on other college campuses. We're going into our 5th university. We've seen thousands of students give their hearts to Christ. We've seen over 800 baptized. And we're just being obedient.
God just really started giving her a heart for college students in general and just seeing it be so saturated in prayer, but also the local churches being such a part of it. And that's something that I think has been what has really set this apart and made it so special. And a passion of my mom's is just we want to make sure that these college students get plugged into a local church and that it doesn't just stop at the event, you know?
Na cha ajabu tena, kule kule Marekani wanasema ya kwamba revival inaendelea kwa sababu hiyo revival imewakamata mpaka wabunge, mpaka viongozi. Huu mwezi uliopita ule mwezi wa 7 nadhani, walikuwepo na siku 31 za maombi, maombi ya ajabu, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Huo uamsho wanauita Moving Forward as One, ya kwamba taifa la Marekani lisonge mbele likiwa moja. Wanasema ni revival ya ajabu, uamsho wa ajabu umefanyika Marekani. Kwa hivyo unabii wa false revival ambayo ingetangulia revival ya kweli Roho Mtakatifu amwawe ndio huo. Wacha waseme wenyewe.
Inviting God back to Tennessee. That's how one senator described a call for 31 days of prayer and fasting. Lawmakers hope their action will spark revival in the volunteer state and beyond. Charlene Aaron has the story.
To cap off the month-long prayer initiative, Christians gathered here at the state capitol for a rally called Moving Forward as One, a much-needed sentiment during a time when the nation faces deep division.
We need unity in the body of Christ.
Oh, my soul. Worship filled the air of Legislative Plaza in the heart of downtown Nashville, a celebration following the call for the state to unite in prayer the entire month of July. In the resolution, lawmakers declare, we as public servants in the Tennessee General Assembly seek God's mercy upon our land and beseech him to not withdraw his hand of blessing from us.
We're so thankful that our leaders here in Tennessee have felt called by God to just really call the body of Christ.
Yes.
They really don't want to be the leaders of this. They have said, we're carrying the wood and the church needs to light the fire.
Yeah. I don't know how many more chances we're going to get, but certainly God is giving us a chance here.
State Representative Monty Fritts admits his move to start this effort came from a frustration over his state's many issues, including violent crime, human trafficking, and drug addiction. GOP State Senator Mark Poudy helped move the bipartisan measure through the Senate.
We want to invite God back to Tennessee. We want to be as public as we can to say Jesus Christ is Lord. We even wrote it in the resolution.
When a legislator, a government body establishes a call to repentance, that's an answer to prayer, because repentance precedes something that is on God's heart for the next step.
Fritts, pastors, and other leaders visited 95 counties over the past month and have witnessed revival taking place.
God, let us not look at the differences between the denominations. Let us focus on Jesus. Let us focus on our need to repent before a holy God. That's been a common theme.
Tennessee church leaders here say they are anticipating a great response.
I am expecting there to be deliverances and healings and restoration and transformation in families, in our neighborhoods, for churches to be on fire, for the Holy Spirit to move through with power.
When we put God first, like we have done for 31 days, the next move is God's.
I think God's about to sweep across our state and maybe even our nation in a great awakening.
Please heal our land, we pray.
It's an awakening Terry and Barbie Franklin believe is key to the healing America so desperately needs.
We're already hearing that there are a couple of other states that are looking at doing this kind of a thing and getting God's people to pray.
Charlene Aaron, CBN News, Nashville, Tennessee.
Sikia huyu kiongozi wa Katoliki anasema ya kwamba kuna revival ambayo inaitwa Eucharistic Revival. Uamsho kwa upande wa Eucharist imeleta uamsho, na anasema ya kwamba Wamarekani sasa kwa ujumla, kwa huo uamsho ama Wakatoliki kwa ujumla wanaamshwa na huo uamsho wa Eucharist, waweze kuhubiri, waweze kuwageuza watu, waweze kuwahubiria watu kwa mission ya ajabu, wawahubirie ulimwengu kabisa, warudi kwa Yesu, waje kanisani.
Brothers and sisters, welcome to the Eucharistic Revival. It's our mission to renew the church by enkindling in God's people a living relationship with our Lord Jesus Christ in the Holy Eucharist. We want everyone to encounter the love of Jesus Christ truly present in the Eucharist and to experiencing the life-changing effects of that love. We want to see a movement of Catholics across the United States that are healed, converted, formed, and unified by an encounter with Jesus Christ in the Eucharist and then sent out on mission for the life of the world. Our goal is to empower you and your organization so that you can participate in this Eucharistic revival, which is central to the mission of the Church in the United States right now. We want to help you first revive your own faith in Jesus' presence in the Eucharist and come to a deeper understanding of what the Eucharist can be in your own life. And then we want to help you to form the groups that you're a part of, your parish, in order to be able to enliven the faith of the Eucharist in those people. In particular, we want to reach every level of the church, right down to the small groups and the families in parishes. And we want to be able to engage the many cultures and deepen the sharing Of the love of Jesus Christ present in the Eucharist. This revival will officially begin on Corpus Christi Sunday, June 19th, 2022, with a diocesan year, followed by a year in parishes and leading up to a National Eucharistic Congress. Our first National Eucharistic Congress in this country in almost 40 years will take place July 17 to 21, 2024. Brothers and sisters, we are doing a revival, and we pray that this revival might light a fire in the hearts of people across our country. Our goal is that the Catholic Church would experience the power and love of Jesus in the Eucharist and be able to share that with our world. So let the revival begin.
Hii revival ilianza 2022. Lakini sasa ile mbio itaanza ama ingeanza mwezi wa 7 2024. Na hiyo mbio itaishia wapi? Wanasema ya kwamba itaishia Pentecost 2025. Kulingana na kalenda ya makanisa yanayojiita ya Kikristo ni kwamba Pentecost ya mwaka ujao, Pentecost 2025, itafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka ujao. Madhehebu mengi huwa yanasherehekea hii siku, lakini hii ya mwaka ujao ina umaarufu fulani kwa Wakatoliki na uinjilisti wao duniani. Kumbuka Pentecost ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, kwa vile wamesema ya kwamba huu uamsho wao una umuhimu kuanzia tarehe 21 mwezi wa 7 hadi Pentecost 2025. Na pia kundi jingine limejitokeza nalo na Pentecost 2025 la Waadventista, nitakuonyesha huko mbele. Ina maana kwamba hili jambo lina umuhimu wa unabii. Shetani anajua majira ya kwamba wakati wa Roho Mtakatifu kuja ili loud cry, kilio kikuu kiweze kupeanwa, huo wakati umefika. Ameanzisha vituko na vitimbi kwenye makanisa, ndipo huo wakati ukifika watu waseme, ah, sio ni yule roho, hata sisi tuna huyo roho, hata sisi tuna huyo roho. Cha ajabu, kanisa la Waadventista nao halichaachwa nyuma. Sijui North American Division ina shida gani, lakini North American Division hapo ndipo Marekani iko. Kwa hivyo mambo yakifanyika kwa kanisa la Kisabato kule Marekani, ujue ya kwamba huo unabii umehesabiwa kwamba umetimia. Waadventista wa North American Division nao wamejitayarisha kwa kukuja kwa Roho Mtakatifu 2025. Siwasingizi, wacha viongozi wenyewe waseme, kwa sababu wanajitayarisha ya kwamba wanataka wafanye maombi na bidii na mahubiri, watayarishe watu North American Division, kwa sababu 2025 Pentecost Roho Mtakatifu anaenda kumwawa. Wanaita Pentecost 2025, ile ambayo tumeona kwa Wakatoliki, tumeona kwa Walutheran, tumeona kwa Episcopal Church na madhehebu mengine. Sasa hii ni kama ni ya ecumenism. Waadventista nao wako ndani. Acha kiongozi aseme. Kiongozi wa North American Division, President wa North American Division, G. Alexander Bryant, acha aelezee jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anaenda kumwagwa 2025 wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Anasema ya kwamba watu watatayarishwa, watu wajinyenyekeshe, watu waombe, waje pamoja, wakule pamoja, waombe pamoja, wasome pamoja, wafanye uinjilisti pamoja. Ndipo ikifika 2025 yale majira yale yale ambayo makanisa mengine yametuelekeza, Roho Mtakatifu anaenda kufanya nini? Anaenda kumwawa. Acha huyo kiongozi aseme kwa Kiingereza.
This is a church where I started my pastoral ministry about 40 years ago. Over a year ago, attending this church, there were only 5 members attending on a regular basis. We conducted an evangelistic meeting last year in August, and 19 precious souls were baptized. Now they average about 25 in attendance, and some Sabbaths over 35. They are planning to be a part of Pentecost 2025. Pentecost 2025 is not an event. It is a comprehensive initiative encompassing all the ministries of Jesus, the compassion ministry of Jesus, the teaching ministry of Jesus, and the discipling ministry of Jesus.
At its core, Pentecost 2025 is an acknowledgement of our need for the latter rain of the Holy Spirit. It is a commitment to pray earnestly for the outpouring of this latter rain. It is a commitment to engage in the compassionate ministry of Jesus through community activities. It is a commitment to harvest the interests of those who are open to knowing Jesus. It is a commitment to proclaim the everlasting gospel of Jesus Christ. It is a commitment to engage in discipling new members. And finally, it is a commitment to start the cycle all over again. We're challenging all of our pastors and laypersons across the North American Division territory to collectively conduct 3,000 plus meetings. If you've never conducted a proclamation meeting before, then this is the time for you. We are looking for first-timers and veteran gospel proclaimers to be involved. Pentecost started in a small place, not unlike this, and God blessed mightily. He performed unusual miracles through the power of the Holy Spirit. And today, we're asking for those same miracles through his power. Let's join together and pray earnestly for the outpouring of the latter rain and commit to proclaiming the everlasting gospel of Jesus Christ unlike we ever have before, because we're asking for the Holy Spirit unlike we ever have before. Let's have Pentecost again in 2025. Come join us. Come join us. Come join us.
Na sio yeye tu, acha kiongozi mwingine naye wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambao ni viongozi wetu, ambaye anaitwa James G. Lee, Vice President of South California Conference. Naye anasema ya kwamba siku ya Pentecost katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuliwaona wanafunzi wa Yesu wakipokea Roho, wakafanya kazi, wakafanya uinjilisti wa ajabu, miujiza ya ajabu. Anasema ya kwamba mwaka ujao 2025 Roho Mtakatifu anaenda kumwawa kwa nguvu mara mbili kuliko ile ya Pentecost ile, na watu watahubiriwa, miujiza itafanywa, kazi itafanywa ya ajabu katika kanisa la Waadventista. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kwa maneno ya hawa viongozi wetu wawili ni kwamba Loud Cry inaanza lini? 2025.
When I read the book of Acts, I am reminded that the believers of the Lord shall experience the presence of the Holy Spirit, the same Spirit that came with power at Pentecost. Acts of the Apostles says that the disciples, filled with the Holy Spirit, preached the gospel with power, and brothers and sisters heard the word of salvation. Today, God desires to use men and women with power from above, as he endowed those on the day of Pentecost. I invite your church to register now with the North American Division for Pentecost 2025. Pentecost 2025 is a call for a double portion of God's Spirit. God has called us for a purpose, and the purpose is to fulfill his mission. What is his mission? To tell the world about God's love, to reach the people with the gospel of Jesus Christ and his soon return. Registration is open, so I invite you to join us as we spread the good news of Jesus' love throughout North America.
Unaona hawa Viongozi wetu wa North America Division wana promote Pentecost 2025. Ona hapa wanasema ya kwamba Pentecost 2025, kwa hili jarida wanauliza Pentecost 2025 itaanza lini? Anasema Julai mwaka huu wa 2024 ndipo uandikishaji na matayarisho yanaanza kwa kujiandaa kwa Pentecost mwaka wa 2025. Wakifanya matayarisho hayo wapokee Roho Mtakatifu. Sasa huduma ya uinjilisti itaendelea, kwa sababu hapo ni kama watakuwa wameanzishiwa loud cry, maana Roho Mtakatifu akimwagwa kwa nguvu za Pentecoste ni kuanza kwa kilio kikuu. Lakini sasa ningependa uone hivi, Wakatoliki wamesema phase ya 4 na ya mwisho kwa Eucharist Revival yao inaanza lini? July 2024. Ya Wasabato wa North America Division na yao inaanza lini? July 2024. Iishe lini? Iishe 2025 Pentecost. Ingawa wanasema ni mwaka mzima, lakini ningependa uone wanapoongea hilo neno eti Pentecost 2025. Pentecost, ile herufi ya mwisho imeisha na T ambayo imeinuliwa kimsalaba. Na hiyo inatuonyesha picha halisi ya kwamba haya wanayoyafanya ni matakwa sawa na ya madhehebu mengine pamoja na Wakatoliki, maana ulimwengu wa Ukristo unasherekea Pentecost kipindi hicho ama majira hayo, ikimaanisha kwamba haya ya mwaka ujao yana umaalumu fulani, kwa sababu haya maombi ama hizi juhudi za kuleta Roho Mtakatifu 2025 hazijaanzishwa na viongozi wa Adventista wa Sabato, imeanzishwa na Wakatoliki, imeshikwa na madhehebu mengine, Waadventista nao wameingia. Hiyo ama hilo sio jambo la Mungu. Shetani ni ujumbe gani anataka kuonyesha watu? Ni kwamba ametayarisha watu wake wapokee roho wake mchafu, aseme Roho Mtakatifu amekuja. Ndipo Roho wa Mungu akija, watu wachanganyikiwe, wadhani ya kwamba ni huyo tu Roho ndiye bado ndiye huyo, ikimaanisha ya kwamba kipindi cha Roho Mtakatifu kumwawa ndipo kilio kikuu kipeanwe. Huo wakati umefika, huo wakati umekaribia. Roho wa Mungu hawezi kumwawa kabla ya sheria ya Jumapili kupitishwa, ndipo ulimwengu uonywe ya kwamba hiyo ndiyo alama ya mnyama, msiikubali. Shetani ametangazia watu wake ya kwamba kipindi cha alama ya mnyama kuanza kazi kimefika, na Mungu anaenda kuonya watu wake, na yeye sasa ameleta jambo la kuwachanganya. Naamini kwamba umenielewa, mtu wa Mungu, ya kwamba majira ambayo tumefika ni majira ambayo Mungu anataka watoto wake waamke. Wakishaamka awatumie kwa kazi ya mwisho. Hili wimbi la ibada ya Jumapili ya lazima Sunday Law Marekani, simama tu ulitarajie anytime, wakati wowote, hili wimbi halipiti. Labda haya maombi tena kanisa letu litayasukuma mpaka mashinani hapa kwetu, hatujui, lakini hata wasiposukuma, bora tu imehusisha North American Division, huu unabii umetimia, kwa sababu nchi ya unabii sasa hivi ni Marekani. Mungu anataka iwe namna gani? Dada White alionyeshwa haya mambo na ameandika vizuri ya kwamba watu wa Mungu watabadilishwa kwa neema ya Mungu, na sio sisi tunawekea Mungu ratiba, program ya ni lini Roho Mtakatifu anakuja. Roho Mtakatifu peke yake ndiye ana hiyo ratiba, ndiye anajua atakuja lini. Ni watu wa Mungu wanaendelea kutayarishwa sasa. Vile ambavyo nakuletea haya mafunzo, ninakuletea kusudi ujue tumefika wapi. Ikiwa ulikuwa umefumbwa macho kwa namna moja ama nyingine, macho yako yafunguke, ushtuke ya kwamba kumbe muda umeisha. Tuanguke kwenye magoti yetu, tuweze kumuomba Mungu na kukiri dhambi zetu, aweze kutusamehe, atuondolee dhambi zetu, tubaki kuwa watakatifu. Tukishakuwa watakatifu, Roho Mtakatifu atashuka na atatutumia katika kufanya kazi ya kupeana kilio kikuu kwa ulimwengu mzima. Hii ratiba nyingine ambayo kanisa inayo, hii ni fake, mbingu haitambui. Dada White alionyeshwa jinsi ambavyo watu wa Mungu wataomba, wanyenyekee mbele za Mungu, watubu dhambi zao, uondoleo ama ondoleo la dhambi liwepo kabisa, watiwe muhuri wa Mungu, waweze kupeana kilio kikuu.
Rehema ifungwe, Yesu arudi. Ni vile sikuambiwa niseme, lakini nitakuambia ya kwamba haya maombi ya kuomba mpaka Roho Mtakatifu amwawe kwa kanisa la Mungu nimeyaona kwenye ndoto. Jinsi ambavyo watu wa Mungu watatiwa muhuri, jinsi ambavyo watamwagiwa Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo watazunguka kupeana the loud cry, jinsi ambavyo watafanya miujiza mbalimbali, jinsi ambavyo uso wao utang'ara kwa namna fulani ambapo itawawezesha kutambuana, na jinsi ambavyo upinzani utawepo, na hata jinsi ambavyo shetani atakuja akimuiga Yesu. Hayo yote nishayaona, lakini sasa yameandikwa kwenye vitabu vya roho ya unabii. Hakuna haja nikusimulie kwa sababu sijasikia sauti yote ikiniambia ya kwamba niyasimulie, ila tu nimetambua kwa sababu, ama nimeyataja hayo kwa sababu maombi na Roho Mtakatifu kumwawa, haya ni mambo ambayo yameonyeshwa kwenye roho ya unabii, na hivi vituko vingine ambavyo kanisa limepanga sio katika ratiba ya Mungu. Mimi na wewe tunaambiwa hivi katika kitabu cha Reflecting Christ, April 17, devotion ya April 17, paragraph 2 and 3. Among God's people, there should be at this time frequent seasons of sincere, earnest prayer. A chain of earnest praying believers should encircle the world. Let all pray in humility. A few neighbors may meet together to pray for the Holy Spirit. Let those who cannot leave home gather in their children and unite in learning to pray together. They may claim the promise of the Savior, where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Matthew 18 verse 20. Miongoni mwa watu wa Mungu, wakati huu kunatakikana kuwepo na vipindi vya maombi ya kweli, ya mara kwa mara na ya bidii. Vikundi vya waombaji waumini wenye bidii waizunguke dunia kama mnyororo. Wote waombe kwa unyenyekevu. Majirani wachache wanaweza kukutana pamoja waombe wapewe Roho Mtakatifu. Wale wasioweza kutoka nyumbani, hebu wawakusanya watoto wao, wawalete ndani ili wajiunge nao, wajifunze kuomba pamoja. Wanaweza kudai ahadi ya Mwokozi, kwa kuwa watakapokusanyika pamoja watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo papo hapo pamoja nao. Mathayo 18 mstari wa 20. Ufunuo ambao tumeona kwenye hili somo ambalo tumesoma la Dada White ni kwamba watu wa Mungu wajiunge kwenye vikundi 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 vya waombaji wawili watatu duniani pote, waombe kwa bidii, waombe kwa kweli, waombe kwa msamaha, wajiunge, waungane kabisa na kuomba, na Mungu atasikia na atamwaga Roho Mtakatifu. Haya ndiyo maombi ambayo Mungu atayasikia na ashushe Roho Mtakatifu. Je, una kikundi chako? Je, unafanya maombi kama hayo? Ama umerudi nyuma? Kama umerudi nyuma, rejea tena. Maana Dada White alionyeshwa ya kwamba waliorudi nyuma wataonekana kipindi ambacho sheria ya Jumapili inaelekea kupitishwa. Waliorudi nyuma aliwaona wakirejea, wakichukua nafasi yao, ili tuungane pamoja tukabiliana na adui tukiwa kundi lenye umoja, watu ambao ni watakatifu. Na hata nashangaa ninapoona jinsi ambavyo watu ambao walikuwa wamerudi nyuma vile ambavyo wameanza kurudi kanisani. Kama wewe ni mmoja wao, karibu sana. Ila nakuhimiza tufanye maombi haya haya ambayo tumeyapata. Na kuombea Mungu akubariki. Wasambazie wenzako hii video. Kuna mengine ambayo nimeacha kwa sababu ya muda, lakini nitayaleta hivi karibuni. Unabii unazidi kutimia na hakuna chochote ambacho kilitabiriwa ambacho hakitatimia. Kila neno aliyoonyeshwa mtumishi wa Mungu na kwenye Biblia, hakuna chochote ambacho hakitatimia kwa hakika. Yote yamezidi kutimia na hili wimbi halipiti. Unabii umesimama na umetudhihirishia ya kwamba kipindi Cha pambano kuu la ibada ya sanamu ya mnyama, kipindi kimefika na ndicho hiki. Unajua cha kufanya. Bwana akubariki.